Jivunie kwenu. Mwanamke wa mahali hapa lazima ajifunze kujivunia madhabahu hii. Mwanamke wa namna hii lazima ajue namna ya kumsemea mchungaji, mpaka mama mchungaji. Ukija huku, unajua mara nyingi sana ukifika ukiwa kwenye makanisa kama hayo, mama mchungaji waga hawapendagi kuongea ongea, si mnajua eh? Kwa mama wachungaji wengi ni wapole, na wao ni watu wa kukaa kimya tu, hata ukimsema unalinga kimya. Lakini wewe ndio wa kuipamba madhabahu. Unaanza kupamba kuanzia ua lenu. Unaambia mama yetu mchungaji, kwanza hilo tatizo lako anaweza kulirekebisha. Semea vizuri kwenu, semea vizuri mchungaji wako, semea vizuri kanisa lako. Hivi kwa mfano tukisema leo hii kila mtu mwenye smartphone weka profile ya mchungaji, yaani ni mpango mkakati tu. Mnaamua kusema wiki hii tunamposti mchungaji na tunaongelea habari za kanisani kwetu. Mnaamua tu kwamba hii ni wiki ya kumuongelea mchungaji wetu tu kwa kila mtu tunayekutana naye. Kwani wao wenzenu wao mnadhani wanafanyeje? Wanakuwa na mipango mikakati. Naongea na mtu mahali hapa. Alafu nakuta kweli na wewe umesikia story ya kwamba alikutana na kitambi kikapona, na unasema basi na mimi naenda. Amen. Na wewe unatakiwa kumwambia kwetu kuna watu kule kwetu wamepona kansa. Kuna watu kule kwetu wamepona ukimwi. Kuna watu kule kwetu wamepona sukari. Nampendaga sana, kuna house girl mmoja walimchukua. Akawaambia, ni kitabu cha Wafalme kile. House girl ameenda kwa Hamani, Naamani. Anasema huyu angelikuwa kwetu, huyu angelipona huyu. Yaani house girl anamwambia, amekaa na wenzake kule jikoni, anawachimba mkwara, anaambia huyu, huu ugonjwa wa baba yenu huu angekuwa kwetu, hii ngoma ndogo. Analingia kwao, pamoja na kwamba ni mtumwa, lakini alikuwa analingia kwao. Pamoja na kwamba ni mateka, lakini analingia kwao. Anasema huyu angekuwa kwetu, kwetu yuko nabii. Kwetu yuko nabii. Hiyo ndio kauli ya kinabii ya leo. Kwetu yuko nabii. Lazima mseme Mbagala ina nabii. Mbagala yuko nabii. Sio nataka huko. Usizurure mwanangu, muujiza wako uko mahali hapa. Usihangaike mwanangu, usihangaike. Ni vile tu hapa kuna watu hawataki kushuhudia, lakini kuna watu wamefanyiwa vitu vikubwa vya ajabu, ila kwa sababu hatuna TV labda ndio maana hamuonekani sana. Naongea na mtu mahali hapa. Maana kuna watu hapa hawataki kushuhudia kwa sababu TV haipo. Hawataki kushuhudia. Nilikuwa na mshirika mmoja alikuwa anakuja pale nyumbani kanisani, nikawa namuombea, namuombea, namuombea. Siku alipopona nikamkuta yuko kwenye TV anashuhudia. Naangalia kwa TV hivi, nasema yule kama mwanangu fulani amesimama pale anasema, yani nikasema huyu alikuwa ananisumbua saa 9 ya usiku, tunaita yani. Ndio nikasema tatizo ni kwamba sina TV. Piga makofi na vigelegele kama tuko pamoja. Kuna watu hapa wamefanyiwa vitu vikubwa, lakini wameshindwa kushuhudia na hawataki kushuhudia. Lakini mchungaji wamemwambia. Sasa mchungaji hawezi kukulazimisha kama shuhudia. Mchungaji hawezi kukulazimisha kama shuhudia. Sema amen. Unajua kuna wakati huwezi kumwambia mshirika shuhudia. Unakauka tu. Naongea na mwanamke mahali hapa. Lazima wanawake tubadilike.